Na kiswa maarufu sana kilichojulikana kati yao, Saad ibn Rabi' alimwambia Abdurrahman ibn Auf, haya mali yangu chukua nusu yake, na hizi nyumba zangu chagua moja uchukue. Na katika maajabu makubwa zaidi ambayo kwamba hayajaonekana katika tarikhi, na hawa wake zangu, chagua moja, mimi nimpe talaka kaeda, akimaliza umuoe.
Subhanallah.
Latokea wapi hilo? Undugu ambao kwamba haujawahi kuonekana katika tarikhi. Kwanza huu undugu wenyewe maulama wanatuambia ni moja katika khasais za ummat Muhammad ama za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika mambo ambayo kwamba amehusishwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ni huu ndugu aliofanya kati ya Muhajirina na Ansar. Hakuna mtume yoyote mwingine amewahi kufanya kabla yake, bi abi huwa wa ummi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Sasa Saad ibn Rabi' anakuja kumwambia Abdurrahman ibn Auf, haya mali yangu chukua nusu yake. Tasawar Sheikh Omar, leo hapa ndani ya mji wa Nairobi aje tajiri mkubwa zaidi Nairobi, aseme chukua nusu ya mali yangu, utafanyaje?
Ndio. Ndio.
Vijana mtaani wanasema zare la mentali. Kumbe fursa ya dhahabu hiyo haiji mara mbili.
Ni mara mbili bwana hii.
Maana sasa kama tajiri wa Nairobi tuseme atakuwa anamiliki bilioni sijui 600 kwa mfano, Allahu a'lam, wanafika ngapi? Yani wewe una nusu bilioni 300 unazipata hivi bila kutoa jasho.
300.
Lakini subhanallah, Sayyidina Abdurrahman ibn Auf hakuikubali hiyo ofa.
Subhanallah.
Na hapa ndo la kushangaza zaidi. La kushangaza sio Saad ibn Rabi', la shangaza, lakini la Saad ibn Rabi' kuofa nusu ya mali yake halishangazi zaidi ya Abdurrahman kukataa.
Kukataa sana.
Manake kwa ulimwengu wa kisasa, hasa kwa vijana ambao kwamba wataka pesa ya haraka kwa kupitia kamari, kwa kupitia sijui aviation, sijui kwa kupitia sijui Allahumma salli ala Muhammad, forex, na mambo mengi ambayo kwamba tunajua yanaendelea katika jamii ya kutafuta pesa ya haraka.
Sana sana.
Kwa vijana waliozoea hayo, akisikia kwa Abdurrahman ibn Auf amekataa ofa kama hii, anaweza kumuona mwendawazimu. Pesa nyingi kama hizi tunazikataa. Lakini subhanallah, kama wanavyosema baadhi ya maulama, likiulizwa swali, wako wapi kina Saad ibn Rabi' katika zama zetu? Yani tajiri ambaye kwamba yuko tayari kupa nusu ya mali yake, wako wapi?
Ndio.
Mbona hakuna? Wanasema likiulizwa hilo swali, jawabu lake ni kuwa ni kwa sababu kina Abdurrahman ibn Auf hawapo. Wangekuwepo kina Abdurrahman ibn Auf wenye kuzikataa hizo ofa, wangepatikana pia kina Saad ibn Rabi', lakini hawapo hawa kina Abdurrahman ibn Auf radhiallahu anhu.
Tiga.
Kitu alichomwambia, alimwambia dullani ala suq, mimi nijulishe soko liko wapi. Chona, nitakwenda kuanza chini kabisa. Ameanza from scratch, amejituma, shona, na hakuchukua muda mrefu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akimwona hivi ananawiri, anapendeza, amevaa vizuri, amwambia Muhaim, kuna mabadiliko Abdurrahman, nini kimetokea? Amwambia Rasulullah, nimeoa mwanamke katika Ansar.
Masha.
Amwambia umempatia nini mahari yake? Amwambia nawa min dhahab, konde ya tende, saizi ya konde ya tende ya dhahabu.
Ya
Shona, imagine kwa muda mchache tayari ashakusanya, ashapata mpaka dhahabu saizi ya konde ya tende. Sayyidina Abdurrahman ibn Auf akaenda sokoni, mpaka maulama wanasema namna alivyobarikiwa yule bwana, lau angetaka kuuza mchanga pia angeuuza mchanga upatikana njiani bure, lakini anasema pia angeuza.
Subhanallah.
Bali yeye mwenyewe akijieleza akisema, hata raaituni law rafa'tu hajara latawaqa'tu an ajida tahtahu dhahaba, ikafikia kiwango nikajiona hivi, lau mimi nitanyanyua jiwe basi nitapata dhahabu chini yake.
Ndio. Subhanallah.
Yani yale mali namna alivyokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamiminia.